Wengi wanafurahia kuiona miili yao ikiwa myororo na ya kuvutia, na si jambo la kushangaza kuona mtu akikereka pindi mwili wake unapopata jeraha au kovu. Hata hivyo, kuna baadhi ya maradhi ambayo hayawezi kuepukika kutokana na mazingira yetu ya kila siku ya utendakazi. Mfano wa maradhi hayo ni varicose veins au kuvimba kwa mishipa ya vena. Pindi maradhi haya yanapotokea hasa kwa wanawake, huwa ni fedheha kubwa, kwani kwa njia moja au nyingine huathiri urembo wao, na si ajabu unapowaona wakikimbilia vipodozi wasijue chanzo haswa cha maradhi haya na jinsi ya kukabiliana nayo. Vena au vein kwa kimombo ni mishipa ya damu inayotumika kusafirisha damu mwilini, na wakati hitilafu inapotokea na kufanya misuli inayoipa mishipa nguvu ya kusambaza damu mwilini kutopata nguvu, mishipa ya vena inapanuka na kujipinda kutokana na kuongezeka kwa kiwango cha damu na hivyo kusababisha uvimbe, hali inayotambulika kwa kimombo kama varicose vein.
Misuli inafaa kukuwa na certain elasticity ndio iweze kukuwa na nguvu ya kupandisha hiyo damu. Isipokuwa na hiyo inakuwa enlarged ama inakuwa kubwa, inakuwa pana kuliko vile inafaa kukua.
Uvimbe huu wa mishipa mara kwa mara huonekana miguuni na kwenye mapaja. Na kulingana na Daktari Joseph Mutisia ambaye ni mtaalamu wa tiba maungo au kipenda physiotherapist, hali hii hutokea wakati mtu anasimama au kuketi kwa muda mrefu bila kufanya mazoezi pamoja na ugonjwa wa kupooza. Hali nyingine ambayo imeonekana kuchangia pakubwa ni mchezo wa tenis na unyanyuzi wa mizani. Ni mazoezi ambayo hufanya misuli kuhitaji nguvu zaidi ili kushikilia uzito wako na kibarua kuwa hata kigumu zaidi kwa mishipa yako.
Kiasi cha damu chenye kiko mwilini kinabaki the same. Kwa hivyo inamaanisha ume reduce the channels of blood coming back to the heart, lakini kiasi ni kile kile. Hivyo inamaanisha hizi zingine zimebaki zitapata hiyo hatari pia.
Wengine wanaoathirika ni watu wanene kupita kiasi, watu wenye utambi mkubwa, maradhi yanayosababisha kuvutwa kwa mishipa na pia uzee. Wanawake wajawazito pia huathirika pakubwa kutokana na uzito ulioko tumboni ambao unahofiwa kuathiri mtiririko wa damu kutoka upande wa chini wa mwili kwenda kwenye moyo.
Damu ikibaki kwenye mwili sana sana yenye inafanyika ni zile uchafu zote zinabaki kwenye tissues. Kwa hivyo unapata hakuna infiltration of, hakuna usafi wa damu.
Hatari iliyopo ni kwamba mishipa ya vena inapopata uvimbe kupita kiasi inaweza kupasuka na kusababisha kidonda ambacho huenda kikakosa kupona kwa kuwa damu iliyoko kwenye mshipa huo huwa ni chafu.
Kwa watu wengine inapona na kwa watu wengine inategemea na ile extent, kama ni veins ngapi zimeumia. Manake kama ni veins mingi zimeumia, then stripping itakuwa na hatari.
Ni maradhi yasiyotambua umri au kubagua jinsia, na kutokana na kuongezeka kwa visa kama hivi, soksi maalum zimevumbuliwa ili kusaidia katika kushinikiza mtiririko wa damu. Kuna soksi maalum za kike, za kiume na hata wanawake wajawazito, na kulingana na wataalam zimeonekana kupunguza pakubwa makali ya maradhi haya. Pia unashauriwa kuzitumia wakati wa kusafiri, hususan pale unapolazimika kuketi kwa muda mrefu na baada ya upasuaji wa mishipa ya miguuni.
Ukipita level ya stocking, ile kitu unaendanga upasuaji yenye ambayo inaitwa stripping. Stripping ni kutoa ile vein na kublock that route. So, kwa hivyo manake inakuwa damu sasa inatumia mshipa mwingine kurudi kwa roho.
Ili kujikinga, unashauriwa kufanya mazoezi mara kwa mara, kufika hospitalini mapema unapoona dalili za kuvimba kwa mishipa, kujiepusha na nguo zinazokubana, kujiepusha na uraibu wa pombe na pia kupunguza uzani au muda unaotumia katika michezo inayokulazimu kutumia nguvu kupita kiasi. Ushauri umeupata, ni wajibu wako sasa kujikinga, kwani kama wasemavyo, majuto ni mjukuu. Zubeda Kananu, KTN, makala ya afya yako.